Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar, Abeda Rashid Abdallah amesema msaada ambao umetolewa na ZURA umesaidia kwa kiasi kikubwa katika kutatua baadhi ya changamoto ambazo zinavikabili vituo vya kulelea wazee. Kauli hiyo ameitoa wakati wa kupokea mashine za kufulia ambazo zitatumika katika kituo cha wazee Sebleni pamoja na Welezo, pamoja na kutoa shukrani kwa msaada huo na kuzikaribisha taasisi nyingine kuiga mfano huo.
Kituo cha Sebleni tulipo hapa, lakini kituo cha Welezo. Kwa hiyo tunawashukuru sana, kwa kweli tumefurahika, na hii ni changamoto ambayo siku ya mwanzo ambapo nimekuja nikawatembelea wazee, nikazungumza na wafanyakazi, moja katika vitu ambavyo walizungumza ni changamoto ya hizi mashine za kufulia. Tunajua wazee wakati mwingine wenyewe wanajisaidia, lakini pia wanahitaji misaada kama hii, kwa sababu kuna baadhi ya wakati nao wanahitaji pia kufanyiwa usafi, na sio lazima wakati mwingine wafue wenyewe. Akiona kwamba sasa hivi mtu amechoka, basi mashine inaweza pia ikasaidia zaidi ya kile ambacho kinatumika. Kwa kweli tunashukuru sana. Sisi tuna mahitaji mengi, na hayo mahitaji yetu, na nafikiria patron, matron pamoja na wasimamizi wao wanajua nini ambacho wanahitaji. Kwa hiyo mmetupigia hatua sana kwa yale mahitaji yetu, na na imani watajitokeza na wengine kuja kutuletea vitu mbalimbali kwa ajili ya vituo vyetu. Ukiangalia kila kipengele kuna changamoto nyingi sana, na kila siku tunapata hizo changamoto katika sehemu zetu za kazi. Kwa hiyo tunaona kwamba mmetusaidia sana, tunashukuru, na mtupelekee salamu kwa viongozi wa ZURA, lakini kwa watendaji wote kwa moyo wenu, na msituchoke, sisi tutakuja. Leo mmetuletea hichi, basi mkiona hapa ipo nafasi ya kutusaidia, endeleeni kutusaidia. Leo isiwe mwanzo, kwa sababu bado tuna mahitaji kutoka kwenu.
Kwa upande wake, mkurugenzi udhibiti ZURA Rabia Hamid amesema ZURA ni wajibu wao kutoa msaada huo kwani wazee wamefanya kazi kubwa hadi kufikia walipo.
Sisi ni wajibu wetu kuwepo hapa na kuyafanya tunayoyafanya, lakini na nyinyi ni haki yenu kuyapokea yale ambayo tunawafanyia, kwa sababu sisi sasa hivi tunalipa fadhila kwenu. Nyinyi ndio ambao mmetokana na historia ya hii nchi, lakini na mengine yote ambayo sisi sasa hivi tunajifaidi na kuyavunia, basi asilimia zote yalitokana na nyinyi. Kwa hiyo sisi tunakuja kutii na kuwasikiliza. Napenda tu kuwaambia wazee, kwa vile tunao majumbani na wengine wako hapa, wawe watu wenye furaha kwamba serikali yao ipo inawatazama na inaendelea kuwasikiliza na itaendelea kuangalia mahitaji yao na kuyapatia, ama kupitia serikali kuu moja kwa moja ama kupitia taasisi ambazo zinafanya kazi ndani ya serikali hii hii. Tumeleta zawadi kama kawaida yetu na tutaendelea kuleta zawadi, hatutoacha. Na pale mnapotuona tuko kimya muda mrefu, basi Matron naamini anajua milango yetu inagongwa wapi, basi aendelee tu kuja. Kwa niaba ya uongozi wa ZURA nayasema haya, na pia kuahidi kwamba milango yetu itaendelea kuwa wazi. Na siku hizi mtaani wanasema tutagawana umaskini kwa kadri ulivyokuwepo, tulicho nacho tutagawa kutokana na hali zitakavyoruhusu. Zawadi ni mashine za kufulia mbili, na pengine kama tutaziangalia ufanisi wake, tukiona baada ya muda umepita mahitaji yameongezeka, tutaangalia namna gani tunaweza tukaongeza na sisi ugawaji wa uletaji wa hizi zawadi. Ila kwa kupitia waandishi wa habari ambao nao natambua uwepo wapo na nawashukuru na nawaomba tu hizi salamu wazifikishe. ZURA itaendelea kuwahamasisha pia wadau wake ambao wanakutana nao katika sekta ambazo zinadhibiti na nyingine, especially katika vipindi vyetu vya kazi tunavyovifanya, kuwahamasisha taasisi mbalimbali nao kujitoa kwa wazee na makundi mengine maalum.
Akitoa neno la shukrani kwa niaba ya wazee wa Sebleni na Welezo, msimamizi mkuu wa kituo cha Sebleni Ashura Suleiman Juma amesema mashine hizo zitatumika kwa mujibu wa mahitaji yao.
Leo tumepata mashine hizi, nashukuru tumezipokea na tutazitumia kwa mujibu wa utaratibu kwa kushirikiana na viongozi wetu. Si mimi ni matron, huyo ni patron, lakini tuna wenzetu, tutakuja kaa ni utaratibu gani tuandae uweze kurahisisha hizi kazi.
Kwa hivyo tunashukuru kwa niaba ya wazee wenyewe na sisi uongozi wa vituo viwili tunakushukuruni sana, na mlango mmeufungua, lakini ndo tutakwenda kwa awamu kama ulivyosema.
Thwaibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.